Wewe una mtazamo upi? Kwa hiyo mzee wa saluti, tuseme kwamba kuwekeza kwa NBC ni kama amekuta wawekezaji wengine kuwekeza katika timu mbalimbali. Tumemwona Ghalib Said Mohamed GSM akiwekeza katika vilabu kaza kwa kazi vya NBC Premier League. Pengine mtazamo wako katika hili ni nini? Je, hii ndio chachu ya maendeleo ya mpira wetu au hii ungaje kwamba inaleta match fixing?
Hili ni jambo ambalo mimi ninazidi kuliongelea na nitaziliongelea mpaka dakika ya mwisho, regardless ya kwa utafiti ambao niliofanya na kwa kuchunguza, nikaona hili ni vema niliongee binafsi. Mdhamini mmoja kudhamini timu zaidi ya moja, timu Mashujaa, Coastal Union Mangush, Namungo, Pamba, Singida Black Stars, alafu na watu wenyewe. Kwangu hii naona si sawa. No neutrality when injustice prevail. Sinaga mambo ya kuwa neutral katika mambo ya hovyo yanayotokea. Mfano, katika kumbukumbu yangu na katika uchunguzi wangu, sisi role model wetu wa mpira si tunaangalia Ulaya.
Yeah.
Je, Ulaya umeshawahi kuona mdhamini mmoja ndani ya ligi hiyo hiyo anadhamini vilabu zaidi ya viwili?
Katika kuleka sawa mzee wa saluti, ujue kila sehemu kwenye ligi kuna sheria na kanuni ambazo zinawaongoza watumiaji wa hiyo ligi.
Je, kanuni yetu inasemaje?
Nilimsikia nani mwanasheria wa masoko akisema kwamba hakuna kanuni ambayo inazuia mtu kuwekeza katika timu nyingi, na hakuna kanuni ambayo labda imesema kwamba mtu awekeze katika
Na wala yes, kanuni sio msaafu.
yeah.
Kanuni huwa zinabadilika.
Na zinapitishwa na timu
Ndio maana asilimia kubwa kanuni msimu uliopita ilikuwa inasema New Amaan Complex, ligi ya NBC, kanuni zilikuwa
zinaipa uhuru wa kuchezea.
zilizopita zilikuwa kanuni haziipi timu yoyote kwenda kucheza wapi?
New Amaan
New Amaan Complex. Lakini sasa hivi kanuni zimebadilishwa. Sasa hivi kinafanya nini?
unaweza ukaenda
Unaweza na CEO wa bodi ya ligi anasema hakuna timu yoyote ambayo imeomba kuchezea wapi?
Amani,
New Amaan Complex, ila kanuni zipo wazi.
yeah,
Lakini zamani zilikuwa zinafanya nini? Zilikuwa zina aha.
haziruhusu
Kwa hiyo kanuni sio msaafu. Kwa hiyo tuliangalie hili jambo kwa mapana yake. Kwa mfano hapa inaweza ikatokea match fixing. Mfano mechi ya mwisho, na kukumbusha msimu uliopita, mechi ya mwisho alicheza Simba Sports Club na JKT Tanzania. Mtani wangu akacheza na Prison ya Mbeya.
Prison
Prison anadhaminiwa na kampuni ya mdogo, yani nasema mdogo wa GSM.
Salah Sarah Mohamed
Ehe. Sasa je, mtu ambaye mpo naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, mkubwa
Young Africans
anadhamini mtani wangu hapa, alafu mdogo anadhamini timu ya pili ambao mnakutana nayo, alafu ni mechi ya mwisho. Maadamu je, zingekutana hizi timu za mwisho, ndio zingetokea kwamba matokeo yamefungana, bingwa anaamuliwa hapa.
bingwa na mwili wapo
Wewe unafikiri nini kinachotokea?
na
Yawezekana tunasema probability match fixing, yawezekana. Unajua neno ya probability, yawezekana, inawezekana upangaji wa matokeo ukatokea au isiwezekane.
yeah, probability
Kwa hiyo sasa kuondoa vitu vya namna hii, hebu tuache vitu vya namna hii. Mfano, mdhamini huyu huyu alikuja kudhamini ligi Simba Sports Club, tukasema haiwezekani, sisi hatuwezi tukavaa chapa logo yako. Cha pili, kwa hili tunaona si sawa, yawezekana utakuja masuala ya match fixing, na tukaambiwa huu mkataba hairuhusiwi uojiwe nini, kuna vitu vya namna hiyo duniani hakuna. Sasa baada ya hapo mtu akaona aingilie mlango wa nini? Mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma sasa ndo hivi sasa, mlango wa nyuma hiyo, Mashujaa nasikilizia, Pamba nasikilizia, Namungo nasikilizia.
Nikwambia outdoor
Huu ndio mlango wa nyuma. Kwa hiyo sasa TFF na bodi ya ligi hili swala yani waliangalie mapema.
na shida mzee wa saluti
Kuna mtu nikizungumza hivi anasema Wewe ndo timu yako ndo mara ya kwanza tu mmeshaanza kubabaika. Hapana, tunawekana sawa, hoja inabishana na hoja, hoja inakinzana na hoja.
Lakini mzee wa saluti, hivi ukiviuliza vilabu utakwambia kwamba wao wanaingiza pesa ambayo inawasaidia kwenye kulipa mishahara ya wachezaji, kugharamia safari, malazi na hoteli za wachezaji, na pia kuepusha ile migogoro ya wachezaji kudai madeni yao.
Yes.
Kwa hiyo ni kama GSM licha kwamba anasema vilabu vingi, kama pia amechanua fursa au uwanda mpana wa hivi vilabu kujenerate pesa ambayo itaendesha shughuli nzima za vilabu vyao.
Hakuna ambaye alisema hautanui pesa. Hakuna ambaye alisema klabu hainufaiki, ila ligi yetu ni namba 6. Kuna dosari ndogo ndogo ambazo zitasababisha sisi tu tuporomoke, na hatutaki tuporomoke, tutoke namba 6 tuje 5, 4 na hata kuongoza Afrika. Sasa kwenye mambo kama haya, hizi ni dosari ndogo ndogo ambazo tukizikalia kimya, tukizinani, tutaona kwamba hii itakuwa ni threat kwetu na itakuwa ni hatari kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuliongelea mapema, ili kama hakuna kanuni basi tukae tujadiliane. Je, tunaona tunavyoenda na huu mwenendo ni sawa? Siku itapokuja kutokea kwamba vilabu vyote mechi za mwisho vilabu vitatu vimefungana point, alafu vilabu katika hivyo vilivyofungana point, mmoja anacheza na, yani mdhamini mmoja ambaye alidhamini vilabu vyote ndio vinapambana hivyo viwili, ndio akili zetu zitafunguka. Na hisi itakuwa ni hivi, na hiyo na hisi ndio italeta sasa ari ya kwamba kwamba hichi kitu hapana. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa mimi naweza nikasema anajitahidi, anafanya vizuri, lakini kwa mlango mwingine tunaona, mimi binafsi, hiyo naongea ni mimi binafsi, naona ni kitu kimoja ambacho kitaleta dosari kubwa sana katika ligi yetu hapo mbeleni. NBC kawekeza asilimia kubwa kwenye ligi, sio kwenye timu binafsi, kwenye ligi nzima. Kwa hiyo nimpe kongole kwake, na sisi washabiki na wanachama tuwape sapoti, tuwasapoti ili waweze kuweka zaidi na zaidi.
Support.
Maana yake unaweza ukasikia NBC wanaweza katoa tuzo ya mshabiki bora. Uwezo
Bwana wewe.
na tuzo ya mshabiki bora ikiwekwa, washabiki wa Simba lazima tutachukua. Kwa sababu gani?
Wakina pasi milioni.
Kwa sababu gani? African Football League ilitoa tuzo ya mashabiki bora. Walitoka mashabiki wa timu gani?
Bwana mnyama.
Wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Yani mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Ndio maana uwezo ukasikia mshabiki na mwanachama mkubwa wa Simba Sports Club anasema mimi na mvulana aseme mimi nataka nizae na mchezaji fulani.
Ni
Astaghfirullah, ni laana kubwa. Lakini kwa watani zangu unawapata mambo kama hayo.
bwana
Mambo kama hayo yapo. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kikubwa nikizungumzia kwenye timu yetu iko vizuri. Muunganiko unaanza kupatikana na wachezaji wasiwe na pressure kubwa sana kiasi hicho. Wamsikilize mwalimu, kwa sababu mchezaji anapokuja kuna vitu vitatu vya kumaster. Cha kwanza, amaster mfumo wa mwalimu. Mwalimu anajua huyu atakliki vipi. Cha pili, amaster combination ya mchezaji na fulani wanakaa vipi.
combination play.
Yes. Cha tatu, amaster mazingira. Mazingira ni mfumo wa nidhamu, jinsi ambavyo mtu anataka kubehave kama mchezaji. Kwa hiyo ni hayo katika masuala mazima ya nini ya mchezaji kumaster kitu fulani. Kwa hiyo watu wasipigwe pressure, na washabiki wa Simba na wanachama msiwe wanyonge. Timu yenu ni nzuri sana sasa hivi. Timu yetu ni nzuri sana sasa hivi.
Confidence mpaka kuita waandishi.
Wasipigwe na pressure ya wachambuzi. Tunasema wachambuzi wa mchongo, wasipigwe pressure na hizo.
Kwanza kwani si wataje?
Mimi sio mtu wa namna hiyo.
Au unalinda privacy?
Mimi sio mtu wa namna hiyo kwa sababu kuna mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Yeah.
Kuna andiko moja linasema hivi: ewe mwanadamu, chunga ulimi wako, hakika ulimi wako una sumu kali, usije ukakugonga ukawa kama nyoka. Kwa hiyo katika ulimi wangu yawezekana nikatamka neno ambalo likamkwaza mtu mpaka ikapelekea hilo hilo linapomkwaza ikawa sumu kwangu, ikanigonga mimi binafsi. Kwa hiyo Tuishi hapo. Kwa mwenye akili sasa yeye ndio atafanya nini? Atachambua na atadadavua. Lakini kikubwa ni hicho, timu yetu iko vizuri na wala wasingiwe na unyonge. Watu waje uwanjani kwa wingi, wanunue jezi kwa wingi. Maana trending ya jezi, naona jezi watu wavai sana, wanunue jezi ili tuende katika hichi kitu ambacho tunachokikusudia.
Mzee Saluti, umeongea vizuri na kwa mapana sana. Tukamilishe hivi, naomba nitajie top 4 yako probably unaoiona msimu huu ukitamatika.
Top 4 yangu, hili hapa swali naomba tuweke kiporo. Baada ya mechi 5 usisite kunipigia wala kuja tuzungumze, kwa sababu hakuna ajuaye siku ya kesho hata mtunzi wa kalenda. Kwa mechi moja siwezi nikakupa alert kwamba hapa najiona mimi ni hivi ni hivi ni hivi. Kikubwa nitakwambia mimi nitafanya vizuri, ila baada ya mechi 5 ndio nitakwambia kwamba naona hapa mimi ni nafasi ya ngapi, nahisi hapa mimi nitakuwa nafasi ya ngapi. Kwa hiyo tusubiri mechi 5. Mechi 5 nadhani ni kama tunasema ni kama robo fulani hivi ya ligi. Yes, tutakuwa tumefikia robo. Kwa hiyo robo ya ligi, mechi 5 6 tutakuwa tumeshapata kujua.
Mimi nitakupa 10 mzee wa Saluti.
Mechi 10 mbona nyingi sana? Maana timu ziko 16, inatakiwa tucheze mechi 30, si ndio? Mechi 30 robo, nusu ni 15. Robo ya 15 ni 7.5, na hamnaga 7.5 katika nani?
Tunaweza tukafanya interview ile ya swali nitakuuliza baada ya mechi 10 za mwanzo.
Yes, mechi 7 umo 6 7 basi ndio tutajua, kwa sababu sinajua mimi ni mzee wa saluti, mzee wa fact.
Mzee wa fact.
Nitakupa facts kwamba mimi naona timu yangu ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi mpaka mwisho. Kwa hiyo wala msiogope wala msisite kunitembelea, tuje tuhabarishane kuhusiana na mambo ya mipira, ndugu yangu.
Na tumalizie mzee, kuna wapinzani wako hata mechi moja hawajacheza lakini washajigia ubingwa tayari. Hata mechi moja hawajacheza, washajigia ubingwa tayari.
Basi tunasema ligi ni marathon. Hilo nitalizungumza baada ya mechi 6 7 kama nilivyokuambia, tujue nani atalamba dume, nani atalamba garasa. Kwa hiyo tusubiri tuone nani atakuwa amelamba dume, nani atakuwa amelamba garasa. Mpinzani wangu sio kwamba ana timu mbaya, hapana. Na sio kwamba ana timu nzuri sana, hapana. Yes, kikubwa watu wanashindwa kutofautisha. Kuna watu wameshasetiwa katika mfumo wa propaganda. Hawa ni watu wa mfumo wa propaganda, ndio nitazidi kupingana nao kwa hoja. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, tusubiri muda utaongea ndugu.
Na hawalizishwi na mwenendo wa Simba, performance yake, sajili zake na jinsi timu inavyoenda kwa ujumla.
Timu
Timu sio kabila.
sio kabila. Timu sio kabila.
Kwa tatu tuseme siku moja ukamia upande wa pili.
Unaniuliza mimi tena.
Sasa sio kabila.
Umesema ni yeye muundo wake.
Ndio kwamba wanasema kwamba mashabiki ni wa milele kwenye timu.
Of course. Ukiona kwamba mwenyekiti wangu aliwahi kuzungumza hivi, ukiona kama mpira unaona ni kitu ambacho hakikupi furaha, akasema kuna neno alilitumia, akasema basi tafuta mchezo mwingine. Ukiona hakikupi furaha tafuta mchezo mwingine. Kwa hiyo kikubwa tuzungumze tu kwamba naomba unitafutie huyo mtu niweze kumuona, na kama una namba yake pia uniconnect naye, au kama una namba yake hapa hapa unaweza ukampigia nikajaribu
Yupo kwenye majukumu ya kazi.
basi kwa kuwa ligi zinaendelea basi tutazidi kuonana, lakini in short mimi huyo simfahamu.